Maana unachoposti upload umeposti milosilosi na supu za kongolo, umeshindia magimbu na posti minyama nyama, picha za makalio.
Kiss FM.
Hizi ni tatu kali za Hodi Hodi Bongo Flava.
Ningo ni eneo ambalo limejificha kwa maana sasa pia kutokea mtaani. Sasa labda nikwambie tu moja kati ya kitu ambacho tunakifanyaga kwenye session ya kwanza ni kuweza kuwapa platform wasanii wote wachanga ambao wanakama hapo kwenye kiwanda kizima cha muziki wa Bongo Flava. Na leo studio tuko na Adventure, pia tuko na pacha mbili.
12 kesho niamke alfajiri, kila tukikutana hela, kila tukikutana hela, kila tukikutana hela, kila tukikutana hela, unanusa hela baby, una kucha zako za bandia, kucha zako za bandia, ya bandia, yeah, makalio ya bandia, mbona mwili wako wote wa bandia, kumbe penzi lako la Kichina, la Kichina, penzi lako la Kichina, la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, la Kichina. Mapenzi ni universal, hata wafungwa wanataka conjugal. Usinipe mateso, niachie pumzi japo kidogo. Najiuliza nikupende vipi, hiyo biashara mi hainilipi. Unataka keshi hautoi risiti, unanitapeli na hautosheki from buku buku mpaka 50-50. Unachota kwangu na hauridhiki. You never satisfy baby, no matter how I try baby. Tama tama hi-fi baby, utanifilisi uhai baby, utanifilisi uhai baby. Kila tukikutana hela, kila tukikutana hela, kila tukikutana hela, kila tukikutana unanusa hela baby, unataka mimi nikae be, dili zangu za mazabe, show zako za kibabe, najicheki cheki, najisachi sachi.
Bachela mbili, kitu ambacho napenda kusikia ni michongo mizima ya kuombaomba pesa bwana na madashosti na vitu kama zile, si ndivyo?
Amna, nimezungumzia tu maisha ambayo yapo, sio vibaya kuomba hela.
Hapana, huu ni wewe bwana. Wewe wewe ndio umeimba, kwani kaimba nani sasa?
Yeah, yani lakini ni vitu ambavyo vipo, sio kwamba sipendi.
Unaomba hela eti wewe mwenyewe mbona wabandie sasa inatokea wapi?
Lakini si nimesema nampa.
Kuwa gentleman babu.
Hela zenyewe nampa vile vile.
Au sio? Kama kawa lakini fresh mzee.
Yeah. Yeah, fresh. Fresh kabisa.
Harakati mitaa inakusikiza, unatokea wapi?
Poa poa. Mimi kwa sasa hivi hapa nipo hapa hapa Bongo, ila mimi ni mzaliwa wa Mbeya.
Au sio? Green City nyumbani kabisa.
Yeah, ila mitikasi na nini, yeah, Green City, ila mitikasi kila kitu niko hapa.
Wanakusikiza sana wanao. Mbeya kubwa maeneo gani?
Yeah. Mimi nimezaliwa Simike, sehemu moja inaitwa Simike Mbeya pale pale town, ila nimekulia sehemu nyingi nyingi. Ukiacha pia sehemu kuna ile mkoa wa Songwe sasa hivi.
Yeah.
Maeneo ya Vwawa, Mbozi, nimesoma shule kule, kwa kule nina wana kibao wananisikiliza sasa hivi. Na town pale Mbeya ndo maskani kwa
Na wana wanakuaminia yani kwamba tuna mwanetu wa kuitwa Bachela mbili ya
Bachela mbili wananiaminia. By the way, hii Bachela mbili wenyewe wanaishangaa imekujaje kujaje. Mimi walikuwa wanajua kama Dr. P, Dr. P miaka hiyo. Ila hili jina limekuja sasa nilipokuja huko kwenye mitikasi mihangaiko.
umestaafu dokta sasa hivi ama?
Yeah, yani basi tu mambo yanabadilika kutokana tu na mazingira fulani fulani.
Sasa kwa nini Bachela mbili? Hebu tuambie.
Bachela mbili sijajipa tu kirahisi rahisi. Bachela mbili kwanza, bachelor sio, achana na hii watu wanaoifahamu wengi. Bachelor ni degree ya kwanza inaitwa labda bachelor of what, bachelor of what, sawa.
Degree ya kwanza inafahamika hivyo eh.
Degree ya kwanza ni bachelor. Sasa mimi katika mitikasi yangu ya kusoma soma hapa na pale hapa na pale nikajikuta nasoma bachelor mbili kwa wakati mmoja katika vyuo viwili tofauti.
Eh?
Bachelor mbili tofauti. Kwa sasa at the same time yani kipindi hicho hicho.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi mimi bado Dr. P lakini nasoma chuo, nikiwa masaa haya nakuja chuo hiki, masaa yani kwa kila siku lazima niguse vyuo vyote viwili kwa siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na masaa yani muda mwingi natumia niko. Kwa hiyo nikifika huko watu wakiniambia mbona mwanangu vipi na vipi hatukuelewi hapa, mara upo mara haupo, mara bana mimi nasoma sehemu nyingine nini degree nyingine. Wakaanza niita degree mbili, wengine ma degree, wengine yani vyovyote vile, lakini baadaye mimi mwenyewe nikaja nikakaa nikaona sio kesi, kwa sababu hata jina langu likawa halifahamiki.
Yeah.
Yule mwenye degree mbili, yule mwenye bachelor mbili, yule anasoma bachelor mbili. Ndio mpaka nikawa nimefahamika.
Hii kitaalamu ikoje kwanza? Hebu tuanzie hapo. Mbona kama imekuwa story kubwa kidogo yani.
Ndio maana najiita Bachela mbili Tanzania kwa sababu sidhani kama kuna mwingine kafanya hivi. Hii sio kitaalamu, labda haina impact yoyote, haina madhara yoyote, ila Ni katika tu mimi mwenyewe mihangaiko ya hapa na pale. Yaani kuna sababu pia ni nyingi. Yaani story kuhusu hizi bachela mbili mpaka zinapigwa, story ni ndefu kidogo. Ni story nyingi.
Sawa, mwanetu Bachela mbili, wewe ni mtaalamu wa nini sasa hivi? Kwa sababu ulifika hadi chuo, manake kuna sehemu ambako ulikuwa umespecialize kabisa.
Mimi ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii kwa degree moja, pia ni mtaalamu wa jinsia na maendeleo kwa degree nyingine. Kwa sasa ukijumlisha hapo utakuta mimi ni mtaalamu wa yani jinsia na maendeleo si mambo gender and development, yani mambo ya jinsia sana sana ni haki, kuangalia jinsi ya kuishi, yani ina maana kwa haki za mwanaume, mwanamke, watoto wote kwa pamoja, ni kwamba tunataka ule usawa nini, ndo hizo ambazo nimesomea.
Tuje kwenye jinsia na maendeleo hapa. Yeah. Si kama ni michango ya ustawi wa jamii maana yake tunapita humo.
Yes, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, humo humo yani ndio humo unamopita.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa hicho kitu, yeah.
Basi bwana wewe vizuri sana. Mimi nafikiri tutakutumia bana bachela mbili. Hiyo bachela hiyo ya maendeleo ya jamii hiyo itatufaa sana.
Yeah, hiyo kweli ipo. Yeah, sure.
Safi. Aturudi kwenye kazi. Ngoma ambayo tumetambulisha, kazi inaitwa
Yeah. Yeah. Ngoma inaitwa Kichina.
Kichina.
Hivyo hivyo tu yani Kichina. Na hii jina la ngoma nilipewa tu na producer wangu Steam Master pale Steam Record, kwa sababu mimi nilikuwa naenda kurekodi hata jina la ngoma lilikuwa halipo.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa weka kidogo.
Hujui ngoma inaitwa nini yani? Umeenda tu kurekodi.
Kafika pale akasema hii bwana hii tuipe Kichina. Producer mwenyewe ndo tukaibless hivyo yani.
Yeah. Kwa kazi inaitwa Kichina, ambapo amezungumziwa binti ambaye anaonekana na kila kitu ambacho ni fake.
Kazi inaitwa Kichina. Ah, yeah. Yeah, mimi nimempiki tu randomly, lakini ni story tu ambazo zipo mtaani. Sio kwamba kweli mabinti wote wako hivyo.
Mbona ikija kwenye swala hili mwanao kama vile unataka ukwepe, sio ndo umeimba?
Ah, yeah.
Eh? Ni sio ambaye ndo umecreate idea ama sivyo?
Kwa sababu kuna wengine wanahisi na waataki yani personally.
Ah, kwani sio kweli ambao upo?
Kweli ukweli upo, lakini mtu mmoja hawezi kuwa na vyote hivyo fake.
Si wewe mzee uja. Oya, watu hao wapo.
Yeah.
Yaani kuna mtu tunaanzia nywele.
Yeah, sure. Za Brazil.
Tunakuja kwenye kope.
Yeah.
Tunakuja kwenye rangi.
Yes.
Tunakuja kifuani.
Yeah.
Eh? Tunakuja hipsi.
Kucha, yeah.
Eh? Kucha.
Yeah, man.
Eh?
Wapo, yeah.
Kwa shangazi pia. Yaani kwa hiyo yeah.
Yeah, na kwenyewe vile vile wameharibu. Yeah, sure.
Mbona inawezekana kabisa.
Yeah, kwa kweli inawezekana. Mimi nikaona sio mbaya, ngoja kidogo niwape shavu kidogo, niwarushe na wenyewe hawa wanitembe.
Siku hizi mpaka midomo mwanangu anachoma sindano inakuwa inavimba kwa ajili ya kutengeneza ile lips fulani pia, lips nene na nini.
Yeah. Wanataka lips nene.
Yaani sielewagi hata sijui waga wanahangaika na nini.
Yeah, sasa ndio maana nimewapa Kichina kwa sababu kidogo wakisikiliza labda kidogo wanaweza waka switch kidogo wakaona kwamba wakabadilika kidogo, tunajua.
Ni kazi ya ngapi kutokea kwako hii Pacha Mbili?
Kwa official hii naweza nikasema ni ya kwanza na release.
Ya kwanza.
Lakini kwa kazi tu za kimtaa, oh, ziko nyingi, kuna nyingine hata kwenye mitandao ya kijamii zipo, shafanya mpaka video nini, lakini hii nikaona sio kesi kwa sababu inahusu sana jamii ya sasa hivi. Nikaona ngoja tu nianze na hii. Kwa ina bonge moja la chupa mzee.
Hii pia sina chupa.
Ukipita pale YouTube utaliona.
Sio tu chupa, ni bonge moja la chupa.
Bonge moja la chupa sio la kawaida, yani kwamba
Kuna mtu ambaye anakusikiza sasa hivi anataka akaitazama YouTube, anaandika nini pale?
yeah. Akiandika tu Bachela mbili ya Kiswahili kabisa, Bachela mbili.
Kichina.
Bachela mbili, Kichina Bachela mbili, ataingia pale YouTube ataona pale, atasubscribe, atalike, atacomment, atacheki mwenyewe, ataona maajabu tuliyofanya mle yani.
Au sio?
Yeah, bonge moja la chupa yani. Sio kwamba nalisifia tu, wapite pite YouTube bwana.
Bwana fresh.
Yeah.
Bachela mbili ni moja kati ya wasomi ambao wanaamini kwenye music pia. Apart from kile ambacho alikipotezea time shule, lakini pia bado ni miongoni mwa watu ambao wanaamini sana kwenye Bongo Flava, especially HIP, HOP.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unafanya hip hop kama misingi, sio?
Ah, hip hop vyote kwa sababu mimi maisha yangu ni hip hop, lakini nafanya tu vyote kwa sababu hata hii ukiangalia Kichina sijawakazia sana.
Ama unafanya tu hip hop ile soft?
Yaani Kichina, yeah, lakini yote ni hip hop unajua.
Melegeza kidogo.
Lakini zipo ukitaka hardcore kama hardcore zipo, yaani nimefanya ni hardcore kama hardcore.
Mchongo ambao unaendelea kule, I mean Twitter, kati ya marapa kama watatu hivi.
Yeah.
Wakazi, Zohan Nikki Mbishi pamoja na Mawenge P the MC.
Yeah.
Umeusikia sikia?
Yeah, nimeusikia lakini sijaingia sana deep, ila nimesikia sikia na mpaka diss track ya P Mawenge nimeisikia.
Yeah, ambayo inaitwa futi 6.
Yeah, nimesikia.
Picha lilianza pale ambapo ilikuwa ni Cast Unlock ambayo ilifanyika last year maeneo ya Kijitonyama, ambapo miongoni mwa wasanii ambao walikuja wengi walikuwa na hip hop, walikuja mshikaji kutokea I mean South Africa, Cassper Nyovest, ambapo P Mawenge kutokea Bomb Bomb Kiwa Saidi, yeye ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuzungumza na mchizi na baadaye wakapiga picha.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah, man. Sure.
Sasa iliendaenda juzi kati pia akaposti picha yuko na brother mkubwa, yeah, kitu ambacho hakijamfurahisha sana Zohan kwa maana ya Nikki Mbishi.
Yeah. Cassper. Yeah.
Akamwambia dogo, inakuwaje wewe baada ya kuomba future unaomba picha? Mbona kama misingi uizingatie hip hop. Mzozo ukaanzia pale pia.
Yeah.
Kwenda muda sana amekuja bana juzi kati P the MC na bonge moja la diss track inaitwa Futi 6 ambayo Kama yaani kwenda kuuzika watu wengi sana humu ndani.
Yeah. Yeah, sure, nimesikia.
Umesikia kwa kimeendelea eh?
Nimesikia, yeah, nimesikia.
Wewe bwana hip hop, tuambie kuna kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na ambacho kimeendelea? Ni vibaya let's say wewe kupiga picha na msanii?
Inategemea. Mimi sioni vibaya.
Mm.
Mimi naona safi tu kupiga picha safi.
Mm.
Lakini kama labda kutatokea na mengine baadaye, labda kama hayo mambo ya future na nini, sio lazima uforce kwa sababu labda umepata nafasi ya kupiga picha, basi uforce na mambo mengine yote yaishe pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa upande wangu mimi naona kupiga picha ni safi tu.
Kawaida tu.
Sioni tatizo yani kwa hiyo.
Bana fresh sana. Kitu ambacho ungependa kuambia washikaji zako kwamba bwana mimi nataka nikandamizie sana kwenye huu mchongo kuhusiana na ngoma yako.
Mimi nawaambia tu wanangu kwamba wasichoke, kwanza safari ndio inaanza.
Okay.
Wanisikilize, wanifuatilie kwenye mitandao ya kijamii, nipo Facebook utanicheki pale Bachela mbili Tanzania, Instagram ukiingia utanicheki Bachela mbili underscore TZ, ya, na YouTube kama kawaida Bachela mbili. Wafuatilie michongo yangu ni mingi sana, kazi ni nyingi sana, michakato ni mingi sana, na kila siku sisi hatuachi mziki. Tumetoka nao mbali, tupo nao pamoja na changamoto kibao, lakini hatuachi, tupo nao.
Au sio? Unapambana sana.
Kwa wanangu wakae tu mkao wa kuwa waendelee kunisikiliza, waendelee yani sitawaangusha kwa kweli, kwa sababu niko fresh.
Bana poa.
Lako la Kichina, la Kichina, penzi lako la Kichina, la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, la Kichina. Mapenzi ni universal, hata wafungwa wanataka conjugal. Usinipe mateso, niachie pumzi japo kidogo. Najiuliza nikupende vipi, hiyo biashara mi hainilipi. Unataka keshi hautoi risiti, unanitapeli na hautosheki, from buku buku mpaka 50 50. Unachota kwangu na hauridhiki, you never satisfy baby, no matter how I try baby, kama tamaa haifai baby, utanifilisi hai baby, utanifilisi hai baby.
On one and two, on one and two, it is DJ J Clever.
Kikubwa ni hayo tu sana sana ni maisha. Unajua unapoona watu wengine umepita nao njia sawa, lakini unakuta wao njia zao zinaonekana kama kidogo zina maua maua kishenzi, alafu wewe unakutana na miba miba nini kila siku.
Yeah. Yeah, alafu unaweza kuonekana mzembe mitambo inakujua.
Kwa hiyo mimi hapa najizungumzia mimi, unajua kwa mimi ni msomi, msomi mbaya. Lakini sasa sipendi yani mambo vidogo vidogo vinakuja kunikwamisha.
Okay.
Ndio kama hivyo. Yani hiyo ndio vinanipaga stress siku zote. Alafu anakuja dogo tu ananiuliza, "Sasa wewe umesoma wewe? Vipi mbona kama tuna sote huku nini na nini?"
Ah? Eh.
Hivyo tu yani. Yani sio mambo mengi, ndio kama hayo hayo tu yani, kama mambo hayaendi sawa.
Kwani kwa upande wako mwanangu wewe bachela mbili, kwani wewe kwani kuna sehemu ambapo labda unafeli, labda ushakwenda na CV alafu mambo yanakuwa sio vile ambavyo ilikuwa yawe?
Yeah.
Au wewe mwenyewe tu umeamua kuamini kwenye muziki?
No, unajua of course huwezi ukamaliza tu chuo afu eti usitafute kazi.
Yeah.
Kazi nimetafuta sana, mimi nimehustle toka kipindi namaliza maliza kwa sababu degree nimemaliza mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2014.
Okay.
Kwa tangu hapo nikaa natafuta tafuta nini nini nini. Kwa hiyo sasa hiyo kwenda na ma CV kurudi kawaida imetokea sana na sijapata, ila kuna moja tu exclusive sana hiyo. Hiyo mwisho kunitoa nduki yani kwenye chumba cha interview.
Yeah. Cha interview.
Yeah.
Hem, ngoja kwanza, hii ilikuwaje bachela?
Hiyo ilikuwa ni niliwa mix, niliwachanganya mimi mwenyewe kwa sababu kutokana kwamba nilikuwa nimeshaenda naenda narudi naenda narudi ya interview kibao.
Eh.
Zote natoka yani kama naona kama sifanyi vizuri. Hii ya mwisho nikawachanganyia magamba yote mawili yani nikachukua gamba la chuo hiki, nikachukua gamba la chuo hiki, nikamix, nika apply, wakaniita.
Yeah.
Kufika pale huku gamba jina mimi, huku gamba jina mimi, alafu hawaelewi inakuwaje kuwaje, umesomaje somaje? Nawaambia ndo nimesoma, ndo maana mpaka hapa ninayo, kagueni kama ni fake au vipi. Wanakuta vitu OG. Sasa pale wakaanza kusumbuana, wakaitana itana wote yani. Huyu vipi, huyu vipi, huyu vipi, atuelewe umesomaje somaje.
Inakuwaje yani?
Nikasema ndo nimeshasoma hivyo. Nipisheni nikapiga interview, mbona wanangu wenzangu wanapiga mle, mbona mimi mnaniacha hapa? Oh, mpaka muda ukaisha. Umeona? Kwa sababu vile vi written interview vinakuwa ni vya muda mfupi sana. Kwa hiyo ikawa tena mpaka muda umeisha tena haina tena na wauliza sasa mlichonizuia ni kitu gani?
Yeah.
Hawaelewi na wenyewe, oh, tumeshindwa kuelewa. Sasa kushindwa kwenu kuelewa, mbona kuna nikosti mimi?
Uelewi nini? Vyeti sivielewe kabisa, magamba lenyewe kabisa uji.
Sasa tatizo lenu nini? Kama mlishindwa nyinyi, mimi nimeweza, ndo hivi. Basi ikawa ndo hivyo, hiyo ndo nakumbuka. Kwa hiyo ikabidi sikufanya hiyo interview kwa sababu kama hizo. Yeah, kwa hiyo ndo vitu kama hivyo vinavyonikwamisha kwamisha yani. Ndo mimi vinanitiaga stress sana yani. Au kuna watu wamesoma soma tu kilaini laini tu nini, hawajaumizwa mabichwa kama hivi hapo.
Michongo mizima ya kazi na vile ambavyo. Yeah.
Wapo sehemu ambazo kidogo fresh yani.
Sema nini kama yani sometimes najaribu kuvaa viatu vyako, bachela mbili, najaribu kuona mapindi yale ambayo Tupo kwenye mitihani.
Yeah. Yeah. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa.
Unajua na vyuo vingi huwa ratiba kama zinafanana hivi. Yaani zikipishana ni kama wiki tu.
Zinagongana zote. Yeah, sasa mimi nilikuwa nacheza na ratiba ya mwaka mzima.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua chuo mitihani itakayogongana, nilikuwa najua ni mingapi. Ambapo muda ule ule, saa ile ile, yani kila kitu kile kile, tarehe, kila kitu kile kile nilikuwa najua. Kwa hiyo nikishajua nilikuwa naanza kufanya maandalizi mapema ya kuataki hiyo issue, kwa sababu nilikuwa naenda chuo kimoja na apply, natuma barua kabisa na postpone ile mtihani na kuja kufanya special paper. Alafu ile nyingine ndo nafanya. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naangalia. Kwa hiyo vikigongana naomba moja huku moja huku. Kwa hiyo zikigongana 4 5 nilikuwa nimesha solve hapo. Mbili nafanya, mbili nafanya baadaye.
Bana fresh mwanangu. Kwa hiyo bachela mbili ambacho kinampa stress sana yeye ni michongo kutokuaminika pia na utata ambao upo, yani ile controversial kwenye vyeti vyake.
Yeah.
Vyeti viwili mwaka mmoja, pia bachela mbili za vitu viwili tofauti kabisa.
Yeah. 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 Familia pia zinatia stress sana. Yaani sana sana.
Sema sikilizeni wanangu, unaona kama wengi mnaenda lakini kuna sehemu mnashindwa kufika. Washikaji wangu bana, moja kati ya jambo ambalo linatia sana stress, sana stress na viko kwenye vichwa na vijana wengi sana.
Yeah.
Mahusiano.
Ndio. Hilo lipo, lakini sasa hatuliweki mbele.
Wengi mnakwepa kwepa, lakini mahusiano ni moja kati ya sababu ambayo inatia sana watu stress.
Yeah.
Lakini ni kwa sababu gani kama inakuwa haipewi kipaumbele? Ni kwa sababu ukizungumza unahisi kama jamii itakuwa ni dhaifu sana, lakini ukweli, yani ukweli upo hivyo.
Ah, ni kweli.
Yaani mimi na imani kuna message moja za kaingia hapa sasa hivi, huyu Karma akachange kabisa, ghafla akabadilika, hata interview yenyewe akawa haitaki kabisa, kaondoka yani.
Ni kweli.
Hata wewe mwenyewe pia bachela mbili una hustle, unapambana, unatafuta kazi, hujapata mchongo, lakini kuna sehemu ukirudi kama vile akili yako inatulizwa.
Yeah, sure. Sure. Yeah.
Sikiliza bebe, hii michongo tu mdogo mdogo itakuwa, umesikia eh?
Yeah. Kweli.
Kama Bakhresa alianza na kushona viatu, baby calm down. Hakuna ambacho kitashindikana eh.
Chukulia poa. Yeah.
Yaani hakuna ambacho kitashindikana. Ukishikwa shavu hili shavu lile unatulia kabisa, bachela mbili. Unasahau kama ulikuwa una hustle mchongo mzima wa kazi.
Yeah.
Sasa akiondoka tu manzi, unafikiria da oya.
Eh.
Ya manzi unajua anahitaji kuvaa, unajua kuna vijola, unajua kuna mawigi, kuna kope, kuna kucha. Inakuwaje?
Ah, ni kweli. Yaani hicho ni kitu ambacho pia kukikwepa ni kazi. Kwa sababu mahusiano ni sehemu moja ya maisha. Lakini mimi kwa upande wangu nimeelezea kile ambacho zaidi kinanipa stress. Hayo mapenzi yapo kwenye mahusiano.
Kwa kesi yako wewe bachela, mimi naweza nikaamini kwa sababu una kesi ya tofauti sana.
Yeah. Yeah. Yes. Kwa zaidi.
Yaani ni msomi lakini huaminiki.
Yes.
Ni kwamba labda ni muonekano wako, tuache hilo.
Kwa zaidi. Ah, yeah.
Labda ni vile ambavyo unaweza kuwa na bachela mbili kwa wakati mmoja.
Ah, unajua akili ya binadamu inapofikia sehemu imefika mwisho, akaona kitu fulani hakiwezekani, akiona mtu mwingine kakifanya, ataona yule kachiti. Kwa hiyo sasa kuaminika kunakuwa ngumu, kwa sababu mtu hawezi kuamini kwa sababu akili yake imemtuma kwamba aamini kile kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ukimwona mtu mwingine kakifanya, unahisi kadanganya au kafanya vipi. Kwa hiyo uaminifu unakuwa ni mdogo.
Hivi chuo ulipiga Mbeya ama ulipiga wapi?
Hapa hapa mjini bwana. Nimepiga hapa.
Yeah.
Yaani hapa mimi mchongo mkubwa ulioleta hapa dadi chuo.
Sikiliza. Ilikuwa ni chuo gani na chuo gani? Hebu niambie.
Ah, yes. Nimesoma chuo cha degree nilipoanza 2010 ni Kampala International University, ipo Gongo la Mboto hapo, yes.
Yes, Gongo la Mboto pale.
Alafu pia mwaka uliofuata nikaanza tena degree Mwalimu Nyerere Memorial Academy, ipo Kigamboni.
Yeah, kiu pale. Kigamboni pale, yeah.
Ukiangalia ni distance kubwa sana kwamba njiani humo yani mambo kibao, kwa hiyo utoke chuo hiki kufika chuo hiki, yani sio kwamba bora ingekuwa chuo hiki hapa na hapa.
Yeah, yani inakuwaje mzee?
Kwa hiyo distance ndefu.
Yani nilikuwa nakaa nategemea kusikia labda ni IFM na CBE ama DIT na CBE, ama UDSM na ardhi pia.
UDSM na ardhi, au sio? Yeah. Sasa sio hivyo, yani mbali kabisa. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo mchongo mkubwa ulioleta hapa mjini sana sana ukiacha hustle, muziki, kikubwa ni kuja kupiga chuo. Umeona? Mambo fulani akaja kaja akaingia ingia akajichanganya, nikaona kama hii moja haitoshi. Ngoja nijazie na jingine, mawezo sinayo vile fresh. Kwa hiyo ndo nikapiga zote. Nashukuru kwanza nimemaliza vizuri, sina sijui vi disco disco visafu vinini, yani fresh yani.
Uko vizuri yani.
Ah, safi tu yani. Ndio hivyo yani.
Bana fresh pia, lakini mwanao teacher bana kutokea Tabatani anasema anamsikiza mwanangu bana Tiamui ya.
Teacher mwanangu sana teacher. Shout out teacher popote ulipo, shout out teacher.
Teacher anasikiza show, lakini pia Boli Zozo kutokea Chanika naye pia anasema anasikiza show na washikaji wengine wengi sana.
Yeah.
But tuko na Bachela mbili pia tuko na Karma TZ, tuko na Adventure pia na maninja wengine wengi ambao wanafanya mchongo mzima unakamilika.
Katetemeka hivi kidogo sauti.
Yeah. Kitu kizuri sana.
Iko vizuri sana.
Bado mitaa mingi naamini kwamba huyu binti Karma wanasema ni miongoni mwa mabinti wa kimya sana, kitu ambacho kinamfanya anashindwa kupata nafasi ambayo anastahili kuipata. Kalima hili limekaaje?
YouTube angalia wacheki video moja kali sana. Pia wapite pale Facebook Bachela mbili Tanzania, Kiswahili kabisa.
Msomi huyu jamani, mumsikilize jamani, msomi kabisa huyu.
Instagram pia Bachela mbili underscore TZ, Kiswahili kabisa. Na la mwisho, bwana, jilindeni na corona.